بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 shahri llahi al-Muharram mwaka 1448، katika darsa ya risala Shurut as-Salah wa arkanuha wa wajibatuha li Sheikh al-Islam al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah ta'ala, بشرح فضيلة الشيخ العلامة المحدث عبد المحسن العباد البدر حفظه الله تعالى. عود إلى بقية شروط الصلاة. Turudi tena katika kusoma masharti yaliyobakia katika masharti ya sala. Qala qawluhu ash-shartu al-khamis, sharti la tano, izalatu an-najasati min thalathin min al-badani والثوب والبقعة. والدليل قوله تعالى وثيابك فطهر. Miongoni mwa masharti ya sala ni Muislamu kuondoa najis katika sehemu tatu. Min albadani, ikiwa kiwiliwili chake kimeguswa na najis, awe ataosha au atatumia chochote kile cha kuondoa ile najis katika kiwiliwili chake. Wathaubi, na nguo yake. Kwa hivyo ni lazima mwili wake uwe msafi na nguo yake pia iwe safi, hamuna najis juu yake. Walbuqa, na ile sehemu anayoswalia, ile sehemu anayoswalia pia iwe ni safi, haina najisi. Qala ash-shaykh hafidhahu Allah, wal ma'na anna al-insana qabla salatihi yuzilu ma ala badanihi wa thiyabihi wa fil buq'ati allati yusalli fiha min najasatin in wujidat. Maana ya maneno haya ni kuwa mtu yoyote kabla ya kuswali mwanzo aondoe kilichokuwa juu ya mwili wake au nguo yake au sehemu anayoswalia, aondoe najisi ikiwa kuna najisi. Ikiwa hakuna basi ataswali, hakuna shida yoyote. Wadhālika bighasliha bilma'i, nao ni kwa kuiosha ile najisi kwa maji au kwa chochote kile kinachoondoa najisi. Na haswa katika siku hizi tunazoishi kuna vitu vingi vyatumika katika kuondoa uchafu na najisi, katika nguo kwa mfano, au katika kiwiliwili au ile sehemu unaoswali. Muhimu ni kwa ile najisi ifanywe nini? Iondolewe. Fa in salla wa alayhi najasatun wa lam ya'lam illa ba'da faraghi as-salati fa inna salatahu sahiha. Masala ya kwanza hapa magusia sema, ikiwa kwa mfano ataswali akiwa na najis, imma katika kiwiliwili chake au nguo yake au sehemu anaoswalia ikawa na najis. Haya maneno yasikilizeni makini akina mama na vijana, yasikilizeni makini sana, sababu ni muhimu sana. Waweza kuona ni vitu vidogo, na kuna watu vitu kama hivi vimewapita. Ikiwa imetokea umeswali ukiwa na najis katika chochote katika hivi vitatu, mwili wako au nguo yako au sehemu unaoswalia, walam ya'lam illa ba'da faraghi as-salah, kisha hakujua yeye isipokuwa baada ya kutoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, akiangalia nguo yake akute ina najis, imeingia najis, imekunyiwa kwa mfano na ndege ambaye hali kunguru, amebwaga kinyesi. Sasa hapa itakuwaje? Sheikh asema fa inna salatahu sahiha, sala yake ni sahihi maadamu alikuwa hajui. Wa in alima fi athna'i salati wa amkana khal'u ma bihi an-najasa khala'ahu wastamarra fi salatihi wa illa qata'aha. Na ikiwa atajua akiwa ndani ya swala kuwa nguo yake kwa mfano ina najis na akaweza kuitoa, na kwa mfano mtu aweza kusema lakini akitoa nguo si ataonekana aura. Ikiwa ni masala hayo tutaja mbele hapa. Kwa mfano amevaa kofia, ile kofia ina nini? Ina najis. Akakumbuka kuwa kofia yangu ina kinyesi cha kunguru, pale pale atafanya nini? Atatoa ile kofia yake aiweke kando. Sawa. Ameswali akiwa amevaa viatu, akakumbuka kumbe viatu vyake kakanyaga najis, atavitoa vile viatu vyake, aendelee na swala yake katikati ya swala. Wastamarra fi salati, na ataendelea na swala yake. Wa illa qata'aha, la si hivyo itabidi ile swala aikate. Bimaana ikiwa ile najis yambidi yeye atoe kabisa ile nguo yake, bimaana mpaka itampelekea aura ionekane, basi katika hali kama hii atavunja swala, aende akabadilishe nguo kisha aswali. Nifahamu vizuri? Naam. Ama ikiwa yoweza kutoa isimdhuru ile swala yake, kama kofia, kilemba, basi atatoa ikikando, viatu, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hapa akasema wa illa qata'aha, kama haiwezekani hivyo basi ataikata ile swala yake, aende akatoe kile kilichokuwa na najisi katika nguo yake, avae nguo safi kisha aswali. لأنه صلى الله عليه وسلم صلى بأصحابه وعليه نعلاه فخلعهما في أثناء الصلاة. Mtume صلى الله عليه وسلم aliwasalisha masahaba akiwa amevaa viatu, kisha akavitoa vile viatu katikati ya sala. Wa akhbarahum ba'da faraghiha anna Jibril akhbarahu bi anna fiha qadharan, kisha akawajulisha masahaba baada ya kumaliza swala kuwa Jibril alishuka akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa viatu vyako vina uchafu, vina najisi, ndio maana nilitoa viatu katikati ya swala. Rawahu Abu Daud bisanadin sahih an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Sasa hapa kuna masala, kwa nini tumesema ataendelea na swala yake? Sheikh yasema faqad dalla istimraruhu sallallahu alayhi wasallam fi salati ba'da khal'in alayhi ala sihhati salati man salla wa alayhi najasatun wa lam ya'lam illa ba'da faraghi as-salah. Hii hadithi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea na swala yake baada ya kutoa viatu vyake ni dalili ya kusihi swala ya yule anayeswali akiwa na najis na hakujua kuwa ana najis mpaka alipomaliza swala yake. Kwa nini? Mtu kusema lakini hapa Mtume sallam alikuwa hajamaliza swala, katikati ya swala ndio akavua viatu. Asema li'annaha law kanat la tasihhu lastunifat as-salatu min awwaliha, ingelikuwa haisihi ile swala basi Mtume sallam angeanza tena upya kuswali, lakini hakuanza upya. Tuseme Jibril alikuja kumwambia katika rakaa ya pili, zile rakaa za mwanzo hukumu yake ni nini? Alivyotoa viatu akaendelea na swala, maana yake ni sahihi. Elewa vizuri. Kwa hiyo ikiwa mtu ana najisi hakujua mpaka baada ya kuwa ashamaliza kuswali, tuseme swala yake ni sahihi, haina shida yoyote.
Kwa ushahidi wa dalili na dalili hii tuliyoitaja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katikati ya swala aliambiwa na Jibril kuwa viatu vyako vina najis, vina uchafu, akavitoa. Hakuianza tena upya ile swala, kumaanisha ile sehemu ya swala ambayo aliswali pamoja na vile viatu vikiwa na najisi pia imesihi. Ndio maana hakuanza tena swala upya. Kwa wazi nafikiri. Qala wa hadha bikhilafi man salla wa huwa muhdithun, kinyume na yule anayeswali akiwa hayuko katika hali ya tahara. Tofauti sasa, masala ya kuwa ni najis na masala ya kuwa hajatawadha ni vitu viwili tofauti. Kinyume na yule anayeswali akiwa katika hadath, fa innahu idha alima fi athnaiha qata'aha, katikati ya swala akijua kuwa mimi sijatawadha, siko katika hali ya tahara, yabidi akate ile swala akafanya nini? Akatawadhe kisha aje swali. Wa in lam ya'lam illa ba'da al-faraghi minha a'adaha, na ikiwa kwa mfano alikuwa katika hali ya tahara kisha akatangukwa na udhu akasahau, akija akaswali, amesahau kuwa hana nini, hana tahara. Baada ya kutoa salamu akakumbuka, kweli mimi bwana nilijisaidia mahali fulani, kumaanisha kuwa mmeswali bila nini, bila tahara. Hapa yambidi airudie tena upya ile swala, sababu aliiswali bila ya tahara. Tuko pamoja? Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, na hii dalili yake ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda, Allah haikubali swala ya mmoja wenu anapopata hadath mpaka atawadhe, mpaka atawadhe. Rawahu al-Bukhari wa Muslim waqad taqaddama. Wa idha wada'a al-musalli firashan 'ala al-ardi, hapa kuna masala muhimu sana ameyagusia Sheikh. Waweza kwenda mahali ukaambiwa hapa mahali bwana pana najisi najisi, lakini wewe umekuja na sujada, ukatandika sujada yako safi, ukaswali juu yake, hukumu yake ni nini? Saa nyingine au muda mwingine waweza kwenda msikiti fulani, msikiti umejaa mpaka nje, wewe ukapata sehemu ya juu ya shimo la choo, yani chini yake kuna lile chuma lile la kufungua shimo la choo, ukatandika tandiko lako wewe ukaswali pale juu, hukumu ya swala yako ni nini? Sasa shekhe hapa aeleza. Kwa hapa azungumzia kuhusu najis iliyoko katika albuqa, ile sehemu unaoswali. Shekhe asema wa idha wada'a almusalli firashan ala al-ardi allati fiha najasatun au kana tahta al-ardi allati yusalli fiha amakin liqada'i al-hajati au majra miyahin mutanajjisatin, na anapoweka mwenye kuswali tandiko juu ya ardhi ambayo ina najis, au ikawa chini ya ile ardhi anaosalia ni sehemu ya watu kukidhi haja, yani kuna vyoo kule chini, sawa, kuna vyoo au kuna uchafu huo wa choo chini, kaswali juu ya shimo lile, ile shimo lile si wa juu, sehemu waweza kuona limechongwa vizuri pale, kuwekwa baraza pale, ukatandika pale. Au katika sehemu, kuna sehemu watu chini ukidhi haja zao, au katika sehemu ambayo hupita maji ambayo yana najis chini yake, sawa, na mashimo yale ambayo kwa chini yapita najis, yeye akatandika tandiko lake akaswali pale juu. Fa inna salata sahihatun li'adami mubasharati najasa, sala yake ni sahihi kwa sababu ile najis haimpati yeye moja kwa moja, iko chini kule na ametandika. Kwa hiyo swala yake sahihi, haina matatizo yoyote. Tumeelewana? Natarajia mmeeleweka upande wa kina mama pia. Qala waqad awrada Ibn Kathir fi tafsiri qawli ta'ala wa thiyabaka fatahhir, kwa sababu ndio dalili aliyotaja Imam Mujaddid. Qala wad-dalilu qawluhu ta'ala wa thiyabaka fatahhir. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala ametaja katika tafsiri yake kuifasiri hii aya wa thiyabaka fatahhir nuqulan an jama'atin min as-salaf fi tafsiri dhalika bit-taharati min adh-dhunubi wal-ma'asi, akanukuu Nuqulat kutoka kwa salaf kuwa wameifasiri aya kuwa maana yake ni kujitahirisha kutokamana na madhambi na maasiya. Thumma qala, kisha akasema al-Imam Kathir, qala Muhammad ibn Sirin, wa thiyabaka fatahhir ay ighsilha bilma, osha nguo zako kwa maji, akafasiri hivyo. وقال ابن زيد كان المشركون لا يتطهرون فأمره الله أن يتطهر وأن يطهر ثيابه. Walikuwa washirikina hawajitahirishi. Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kujitahirisha na kadhalika kutahirisha nguo zake. Kwa washirikina walikuwa hawajitahirishi, bimaana hawaachi maasi na dhunub, na hawatahirishi pia nguo zao chafu. Akaamrishwa Mtume sallam kujitahirisha moyo wake kutokana na maasi na madhambi, na kadhalika kutahirisha nguo zake kutokamana na najisi. Qala wa hadha alqawl ikhtarahu Ibn Jarir وقد تشمل الآية جميع ذلك مع طهارة القلب. Zaweza kuingia zote hizi mbili, maana zote hizi mbili, kutahirisha ule moyo kutokana na maasi na madhambi, na kadhalika kutahirisha nguo zako kutokamana na najisi. Fa inna al-araba tutliqu thiyaba alayhi, asema kwa sababu Waarabu wakati mwingine huita moyo thawb, tutliqu thiyaba alayhi, ndio hapa akasema ma'a taharati alqalbi wa thiyabaka fatahhir, ay wa qalbaka fatahhir. Hili sharti limeeleweka, liko wazi. Izalatu najasa min thalathin, min albadani والثوب والبقع. Hivi vitu vingapi? Vitatu. Masala yanayofuata, ashartu sadis satru al-awra, mtu kustiri aura. Na sharti hili naona nimesonga sana, nifika takriban saa 9:30, kwa sababu amelieleza kwa kirefu. Nitaliweka kwa ajili ya kikao kitakachokuja insha Allah taala, sababu kuna maelezo marefu na zaidi maelezo nitakayozungumza hapa ya wagusa upande wa akina mama katika upande wa stara. Hili insha Allah taala nitaliwekea biidhnillah, Allah akitupa uhai na uzima, katika kikao kitakachokuja idha ahyana Allah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.